Wimbo nambari 22, Usinipite Mwokozi, Pass Me Not. Asante rafiki yetu mwema, jioni ya leo tunakuja mbele zako. Unapozuru watu wengine, nasi pia Baba usitupite, usitupite katika uchumi wetu, usitupite tunapopambana na kuweza kuacha dhambi, nasi ukatusaidie tuweze kushinda dhambi. Usitupite Baba, maisha yanapokuwa magumu katika maisha yetu, Baba usitupite. Huu wimbo Baba ninapouelezea, Baba ukalete mabadiliko makubwa na mguso wa ajabu katika maisha ya watoto wako. Tunaamini Baba umetenda na umejibu kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, wimbo wa nambari 22, Usinipite Mwokozi. Wimbo unasema kwamba usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana, Bwana unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale niweze kusamehewa. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Mpendwa msikilizaji, mtunzi wa wimbo anaitwa Fanny Crosby, ambaye tuliona ni mtunzi ambaye ameandika na wimbo nambari 34 ambao unasema nipe habari za Yesu. Huyu Crosby alizaliwa katika mwaka 1820 na akafariki katika mwaka 1915, na mnamo mwaka 1868 Fanny Crosby na William Howard Don walitembelea gereza mojawapo huko New York kwa lengo la kuwatia moyo waumini. Baada ya kuzungumza maneno ya faraja, Fanny Crosby alitoa wito akiwasihi wafungwa wamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alipokuwa akifanya hivyo, mfungwa mmoja aliingilia kati na kwa mshangao alipiga kelele akisema, "Bwana mwema, usitupite." Tukio hili lilimgusa sana William pamoja na Fanny, na ndipo William Howard Don, mwanamuziki mahiri, akamshauri Fanny atunge wimbo kuhusu kauli ya mfungwa huyo. Akiwa katika tafakari ya kina juu ya swala hilo, Fanny alikumbuka kisa cha Bartimayo kipofu aliyeomba msaada kwa Yesu na kuponya upofu wake. Muunganiko wa matukio haya mawili, tukio la mfungwa na Bartimayo, ndio ulipelekea Fanny kutunga wimbo wenye kichwa kinachosema Usinipite Mwokozi. Tunajifunza nini hapa? Ukisoma Marko 10 mstari wa 47 anasema, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mji wa Yeriko, mpendwa, ulikuwa ni maarufu sana. Ulijengwa upya na Herode katika jangwa la Yuda na hukuwa mbali sana na kivuko cha mto Yordani. Yesu akiwa anaelekea Yerusalemu, baada ya kuvuka Perea, ilikuwa ni lazima kuingia Yeriko ndipo ashike njia kuelekea Yerusalemu. Katika mji wa Yeriko ilikuwa ni kawaida kabisa kukutana na wahitaji mbalimbali ikiwemo omba omba na wengine wengi, kama tunavyoona leo katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Nairobi na Kampala na sehemu zingine zote. Kutokana na ugumu wa maisha, kila kitu kinahitaji pesa. Walemavu, vipofu waliishi kwa shida sana. Mara kwa mara walikuwa wakionekana barabarani wakiomba msaada ili kumudu maisha yao. Kitendo hiki kiliwakosesha thamani katika jamii na hata kwa familia zao pia. Ingawa Mungu aliamuru watu hao vipofu na walemavu kuweza kusaidiwa, hii utaipata vizuri katika Mambo ya Walawi 25 mstari wa 35 hadi 38. Wengi walidhani upofu ni laana kutoka kwa Mungu kutokana na dhambi walizozifanya. Ukitaka kuelewa zaidi soma Yohana 9 mstari wa 2. Lakini Yesu alipinga hilo wazo alipoamua kumponya huyu kipofu Bartimayo. Bartimayo aliposikia Yesu anapita, aliita kwa sauti akisema, Mwana wa Daudi. Neno mwana wa Daudi lilikuwa ni neno linalofahamika sana likimwakilisha Yesu kama Masihi, kwani ilifahamika kwamba Masihi atatoka katika uzao wa Daudi. Hii utaipata vizuri ukisoma katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 7. Hivyo kitendo cha Bartimayo kumuita Yesu mwana wa Daudi kilionyesha kuwa alitambua na kumwamini Yesu kuwa ni Masihi, na kutokana na imani yake kwa Yesu Kristo kama Masihi alipokea uponyaji. Haleluya!
Haijulikani Bartimayo alikuwa kipofu kwa muda gani, lakini ilimchukua muda mfupi kumuita Yesu, naye akapokea uponyaji. Haleluya! Watu waliokuwa matajiri, viongozi wa dini wenye akili nyingi na wenye macho yote mawili hawakuweza kuona ukweli juu ya Yesu Kristo. Lakini kipofu Bartimayo aliposikia kuwa Yesu anapita, alipaza sauti akionyesha uhitaji wake kwake, na Yesu hakusita, aliweza kumponya. Tunapomwendea Yesu tunahitaji ujasiri kama Bartimayo. Yatupasa kushinda vizuizi vyote vya mashaka, na kwa imani tukimuita Yesu kwa ajili ya msaada, atakuwa jibu kwa matatizo yetu. Bartimayo hakushuhudia miujiza ya Yesu kwa sababu ya upofu wake, lakini alimuita kwa imani akapokea uponyaji. Nasi leo tumekuwa tukisikia habari za Yesu kama kipofu Bartimayo, lakini kwa imani tukimuita ataleta uponyaji wa mwili na wa roho katika maisha yetu. Mpendwa, hebu ungana na mtunzi wa wimbo huu ukimwambia Yesu, tafadhali unapozuru watu wengine, naomba usinipite, kwa kuwa hakuna tunalolitegemea katika maisha haya isipokuwa Yesu tu. Ng'ang'ana moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, ili Yesu aguse maisha yako. Kwa kufanya hivyo, ushindi utapata. Haleluya! Asante rafiki yetu mwema. Hiki kisa binafsi kimeweza kunigusa, kisa cha Bartimayo, kisa cha huyu mfungwa ambaye alifungwa gerezani. Alipokuita Baba, alipokuita kwamba usimpite, na kweli ukamsaidia Baba, ukaweza kumponya. Nasi katika siku ya leo tunakuja mbele zako, usitupite katika maisha yetu. Tazama Baba, tumekuwa tuking'ang'ana na dhambi muda mrefu, tukitamani uponyaji wa dhambi hizo na kuweza kuziondoa. Tazama Baba, kuna wakati mwingine tumekata tamaa na shetani anatushawishi kwamba Baba huwezi kutusamehe. Baba, siku ya leo na kuita kwa mtoto wako ambaye anapambana na dhambi hiyo, ukaweze kumponya, ukaweze kuiondoa kabisa na asirudie kufanya hiyo dhambi tena. Lakini kuna mtu ambapo anapambana na hali ya uchumi. Tazama, anakuwa na feli, anadhulumiwa katika maisha yake. Siku ya leo usimpite, ukamtembelee, dhuluma ikakome katika maisha yake. Jambo lolote mtoto wako anapokuomba kwa wakati huu, anaposikiliza ili ombi, Baba, katika moyo wake ukamsikie, usimpite. Kuwa nasi sasa na hata milele, tukiamini Baba hutatupita, utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo, amen.